Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 10 wauawa na wengine 30 kujeruhiwa katika shambulio la bomu jijini Istanbul. Mradi wa bomba la mafuta na njia ya reli nchini Tanzania, je, litaleta nini kwa Watanzania? Wakati mfalme wa ndondi duniani akitarajiwa kuzikwa wiki hii, tunazungumza na mtu aliyewahi kumwangusha Muhammad Ali.
Kutokujua kwake nikampata right cross ya kidevu upande wa kulia, akaanguka. Nikashangaa, nikasema ni mimi nimemwangusha huyu, na sasa akiamka itakuwaje?
Katika habari za michezo usiku huu, sakata la daktari wa zamani wa Chelsea lafika mwisho wake. Hatimaye kesi ya daktari huyu dhidi ya mwajiri wake wa zamani Chelsea pamoja na Jose Mourinho imefika tamati. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watu 11 wameuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika shambulio la bomu lililotokea jijini Istanbul nchini Uturuki. Shambulio hili lililenga basi lililokuwa limebeba polisi wa kuzuia fujo. Maafisa 7 wa polisi ni miongoni mwa waliouawa. Rais wa Uturuki amelielezea shambulio hili kuwa ni kitu kisichosameheka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Bomu hilo lililokuwa limetegwa kwenye gari lililipuka mbele ya hoteli moja mjini Istanbul. Bahati nzuri jengo hilo halikuwa na watu wakati huo, kwa sababu kumekuwa na upungufu mkubwa wa watalii mjini humo. Bomu hilo lilipuliwa kwa mbali wakati polisi wakipita. Miongoni waliofariki ni maafisa wa polisi na raia. Baadhi waliojeruhiwa wamo katika hali mbaya sana. Rais Tayyip Erdogan alizuru eneo hilo lilitokea shambulizi hilo na kusema shambulizi hilo la bomu ni kitu kisichosameheka.
Vitendo hivi vya kigaidi vinafanywa dhidi ya wale wanaohusika na kutoa usalama. Hili haliwezi kukubalika kamwe. Tutaendelea na mapambano yetu dhidi ya magaidi hadi mwisho, bila woga na bila kuchoka.
Mlipuko huu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba umevunja na kuharibu vioo na madirisha vya majengo yaliyo karibu. Hii ni mara ya 4 kwa mji wa Istanbul kuathiriwa na mlipuko wa bomu mwaka huu. Mashambulio mawili kati ya hayo yalilaumiwa kundi la Islamic State. Nchi ambayo imo katika hali ya wasiwasi haijui lini mlipuko mwingine unaweza kutokea. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Shambulio hilo lililotokea nchini Uturuki. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Upigaji kura unaendelea katika majimbo 6 ya Marekani kuchagua mgombea urais wa chama cha Democrat. Hillary Clinton akishinda atakuwa na uhakika kwamba atakuwa mgombea mwezi Novemba. Kufuatana na hesabu iliyowekwa na shirika la habari la AP, Bibi Clinton ameshaungwa mkono na wajumbe wa kutosha wa chama chake. Hata hivyo, mshindani wake seneta wa Vermont Bernie Sanders bado hajakubali kushindwa. Leo ni siku ya mwisho hapa Uingereza ya kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura ya maoni kuhusu Uingereza ibaki au itoke katika Umoja wa Ulaya. Hivi sasa kura ya maoni inaonyesha pande mbili za kura hiyo ziko sawa. Tume ya uchaguzi imesema watu kama milioni 46 wamejiandikisha kupiga kura, ingawa wapiga kura milioni 7 hawajafanya hivyo. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamelaumu vikali Umoja wa Mataifa kwa kutoa ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia katika orodha ya makundi yanayokiuka haki za watoto katika vita vya Yemen. Saudi Arabia ilidai ripoti ya Umoja wa Mataifa irekebishwe baada ya kusema kuwa ilihusika na mauaji na kujeruhi mamia ya watoto nchini Yemen mwaka jana.
Naam, katika siku za hivi karibuni Tanzania imenyakua miradi mikubwa ya miundombinu katika ukanda wa mashariki mwa Afrika, huku ikiwa dhahiri kwamba nguvu ya ushawishi wa kisiasa inaonekana kukua nchini humo. Miradi miwili mikubwa ya bomba la mafuta na reli ambayo hapo awali ilikuwa ipitie nchini Kenya sasa imehamishiwa nchini Tanzania. Hii maana yake nini katika siasa za ukanda huu wa Afrika Mashariki? Sammy Awami anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Hii ni bandari ya Tanga, mahali ambapo bomba la mafuta la Uganda litaishia. Mradi mkubwa kabisa wa mafuta Afrika Mashariki, bomba hili litakuwa na urefu wa kilomita 1400. Mji huu mkimya usiokuwa na pilika pilika nyingi uko mbioni kubadilika. Ukigharimu takriban dola bilioni 4, mradi unatarajiwa kutengeneza ajira zipatazo 15,000. Matumaini ni kwamba mradi utatoa fursa nyingi za ajira kwa wazawa badala ya kupokonywa na wageni. Ni muungano wa sababu ulioishawishi Uganda kuigeukia Tanzania.
Kwanza, bandari ya Tanga ina kina kirefu zaidi kuliko bandari zote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pia usalama, lakini pia ardhi, tunayo ardhi kubwa ambayo inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo hata katika kuwalipa wakazi inakuwa bei ya chini kidogo.
Mita kadhaa kutoka bandari ilipo, tulipelekwa mahali ambapo bomba litakapoishia. Shughuli nyingi zinatarajiwa kufanyika hapo. Litakapokamilika, bomba hili linatarajiwa kutoa mapipa 200,000 ya mafuta kila siku, na eneo hili ambapo nimesimama ndipo ambapo bomba litaishia na gati litajengwa hapa ambapo meli zitakuja, zitasimama, zitajazwa mafuta halafu zitaondoka. Wiki chache tu baada ya Uganda kuipa Tanzania mradi huu, Rwanda nayo ikafata na kutangaza kwamba mradi wake wa reli utaelekea Tanzania. Reli ya kati ya Tanzania itaboreshwa na huko mbele kuongezwa tawi litakaloelekea Kigali. Ni kipi sasa kilichobadilika? Mwanzoni Uganda ilionyesha kuvutiwa na njia ya kaskazini mwa Kenya, lakini kwa sababu ya gharama na hofu kubwa ya usalama, Uganda ikaona njia ya Tanzania ni bora zaidi. Kwa upande wa reli ya Rwanda, hapo makubaliano yatakapokamilika, reli hiyo itapita kaskazini magharibi mwa Tanzania. Rwanda inasema wataokoa takriban dola milioni 200 kwa kuchagua njia hii badala ya ile ya Kenya. Swali ni kwamba Tanzania imefanikiwaje sasa kunyakua miradi yote hii minono?
Nafikiri swala kubwa sana ni swala la uongozi mpya wa serikali ya Tanzania, hasa sasa swala la Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa maana ya namna anavyofanya maamuzi kwa haraka, vitu vinatokea. Lakini sababu nyingine pengine ni swala la Kenya, usalama ndani ya Kenya. Kwa hiyo ikaonekana bila shaka kuipitisha Tanzania ni salama zaidi.
Wengi bado wanasubiri kuona uwekezaji wote huu utafanikiwa kiasi gani. Safari imeanza ndiyo, lakini bado ni ndefu sana kufika kituoni. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Namna tulizungumzia swala hili na mkurugenzi wa huduma katika kituo cha uwekezaji Tanzania, Nakuala Senzia, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Nakuala. Labda kwa nini tu Tanzania imepata miradi hii mikubwa kabisa ghafla bin vu?
Tanzania imepata miradi hii mikubwa ghafla bin vu kwa sababu ya jinsi imani ya nchi yetu ilivyo. Nchi yetu ina amani, alafu nchi yetu imekuwa sehemu ambayo biashara inaweza ikafanyika kwa urahisi. Tunazungukwa na nchi kama tano ambazo zinafika kwa urahisi. Alafu sasa hivi kasi ya Mheshimiwa Rais ambayo inawahakikishia kwamba wawekezaji sasa hivi Tanzania inajitahidi iachane na ufisadi na rushwa. Kwa hiyo yote inachangia kiasi kikubwa kwamba kuona Tanzania ndiyo kimbilio la uwekezaji katika nchi za Afrika.
Umezungumzia urahisi wa kufanya biashara. Kumekuwa na malalamiko mengi sana hasa kutoka kwa wawekezaji wa ndani na hata wa nje kutokana na kuwepo na urasimu mwingi. Kitu gani hasa kimebadilika Tanzania sasa hivi?
Tanzania sasa hivi imebadilika. Kituo cha uwekezaji kina Kina huduma ya mahali pamoja ambapo wawekezaji wetu wakija tunahakikisha kwamba wanapatiwa huduma ambazo zinaweza zikawawezesha kufanya biashara zao kwa urahisi na kupunguza costs za kufanyia kazi. Pamoja na hivyo, pale sasa hivi katika kituo cha uwekezaji wale maofisa waandamizi wote wanaohusika na vibali kwa ajili ya wawekezaji vinapatikana kwa urahisi. Pia tuna mpango wa kuwa na online kwa
Na kwa labda nikukatishe, mwekezaji inamchukua muda gani kukamilisha kila kitu anapokuja kuwekeza?
mwekezaji kama ametuletea nyaraka zote zinazohitajika katika kipindi cha siku 5 mpaka 6 anaweza akawa amekamilisha. Alimradi kwamba ameleta nyaraka zote zinazohitajika.
Na kuna swala la kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wananchi na wawekezaji. Mna mpango gani ambao kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa hawazozani na wawekezaji?
Kama kituo cha uwekezaji tunajitahidi sana kutoa elimu ya uwekezaji. Kuna wengine wametuelewa, wengine bado hawajatuelewa, lakini tunajitahidi kupitia television, makongamano na kukutana mara kwa mara na wazalendo wa Kitanzania kwamba tuwaeleze kwamba uwekezaji sio mbaya, isipokuwa unatuletea manufaa katika nchi.
Naam, asante sana Nakwala Senzia, mkurugenzi wa huduma katika kituo cha uwekezaji Tanzania. Nashukuru sana kwa kuweza kuzungumza nasi.
Nashukuru.
Nakwala huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Matangazo yetu ya radio, kumbuka, unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelielezea shambulio la bomu katikati mwa mji wa Istanbul leo kama ni tukio lisilosameheka. Amesema nchi hii yake itaendelea kupambana na ugaidi hadi mwisho wake. Tanzania imekuwa ikinyakua miradi mikubwa ya miundombinu katika ukanda wa mashariki katika siku za hivi karibuni. Miradi miwili mikubwa ya bomba la mafuta na reli ambayo hapo awali ilikuwa ipitie Kenya sasa imehamishiwa nchini Tanzania. Msanii mashuhuri wa filamu nchini Marekani Will Smith na aliyekuwa bingwa wa dunia wa uzani wa juu Lennox Lewis wameteuliwa kuwa miongoni mwa watu watakaobeba jeneza la bondia bingwa mara tatu duniani marehemu Muhammad Ali. Mwaka 2001 Will Smith aliigiza katika filamu itwayo Ali kumhusu Muhammad Ali na kusababisha hata kupata tuzo ya Oscar. Wakati huo huo, wanaomkumbuka Muhammad Ali kutoka Afrika, mmoja wao ni Mohamed Abdallah almaarufu kama Kent. Kent aliweka historia kama Mwafrika wa pekee aliyepigana katika maonesho maalum mwaka wa 80 jijini Nairobi. Mwandishi wetu John Nene amekutana naye na kumwelezea hisia zake.
Ndio raundi ya kwanza nilikuwa kwanza nikiwa na hofu. Nikajua, nikawa na uoga, nikasema huyu hata kama nimejitokezea nicheze naye, lakini huyu ni mtu ambaye ni mwepesi kwa mguu, mwepesi kwa mkono na ana ujuzi mwingi. Na sijui kama, lakini nitawahi kwa vile mimi pia mwenyewe nilicheza na lazima nijikaze kwa sababu hii ni mchezo ambao ninaihusudu. Tukaanza kucheza. Kile alinishangaza pia ni katika hali ya kushoto kwake, alikuwa akitupa kushoto 4, ikiwa nyingi ni 6. Alikuwa anatumia kasi ya kutupa kushoto 6. Na kulia alikuwa akitupa, yeye alikuwa amezoea hata kwa mchezo wake amezoea kushoto kushoto kushoto.
Alafu hebu ilikuwaje raundi ya pili ukaendelea? Maanake nilikuwa naona unapiga tumbo tu.
Niliona mchezo wake na Joe Frazier. Ni hepe vile vile Frazier alikuwa akihepa. Ndio nikaanza mimi, yeye yofanya reshuffling ya mguu na mimi ninatembea nikihepa. Akitupa jab na hepa na napiga tumbo. Akitupa jab na hepa na hepa na hepa napiga tumbo. Ndio nikamaliza naye katika raundi ya kwanza.
Okay. Kwa hivyo jamaa Madoka, Meja Mazin Madoka alipokuambia sasa lazima upige kichwa, ukaona sasa raundi ya tatu lazima upate mtu.
Nikiangalia Madoka, Mheshimiwa Madoka akaniambia, Kent, usipige tumbo peke yake. Piga hata kichwa. Raundi ya pili nikafanya vile vile nilifanya raundi ya kwanza, sababu tulikuwa tunacheza raundi 4. Raundi ya tatu Ndio nikapiga tumbo kama kawaida nikiwa na spidi zangu, nikaona wacha, nikakunja ngumi sawa sawa, nikampata kutokujua kwake, nikampata right cross ya kidevu upande wa kulia, akaanguka. Nikashangaa, nikasema ni mimi nimemwangusha huyu, na sasa akiamka itakuwaje? Na ring ni kona nne tu.
Alikupiga na konde la kushoto pale, konde ambalo sijui kama alikata shingo ama nini. Konde.
Aliposimama na yeye akahesabiwa mpaka 8, akaamka. Na yeye sasa akanilipa sasa. Akanitupia kushoto la shingo likanipata mpaka jicho lifura. Sasa aliponipiga sana nikasema ya Rabbi, mimi ndo nilianzisha hii. Sasa nikaona akili nikajua lazima nije ni clinch nimshike. Na nikaanza kuteta.
Ndio pale niliona mkiwa mnazungumza zungumza.
Nilikuwa nikiteta nikamwambia, wewe mbona waniumiza bwana? Hii tulikuwa tunafanya exhibition. Na yeye akanijibu na Kiingereza, weka mkono juu. Guard up. Raundi ya 4 ikawa mshindi, ikawa ni draw. Muhammad Ali mimi nitamkumbuka kwa ukarimu wake. Na pia kama ingeliwezekana ningelipenda kama ningelikwenda katika mazishi yake. Kwa sababu mimi ilikuwa ndio Mwafrika wa pekee mchezaji ndondi niliyecheza naye katika African soil.
Kent huyo akizungumza na John Nene. Naam, balozi mmoja nchini India mjini Delhi anatumia njia ya kipekee kabisa kuwazindua watu kuhusu tatizo kubwa la uchafuzi wa mazingira. Melba Priya ni balozi wa Mexico nchini India na anatembea mjini kwa bajaji badala ya gari. Anasema ni njia rahisi ya kuzunguka mjini, njia isiyochafua mazingira sana. Dayo Yusuf anatueleza zaidi.
Kuna maelfu ya bajaji katika barabara za Delhi. Ni moja ya njia muhimu za usafiri, lakini sasa iko moja yenye nambari ya ubalozi na inatekeleza lengo maalum.
Well, first was an idea of to promote Mexico in an Indian way.
Ilianza kama wazo la kuitangaza Mexico kwa Kihindi.
The second thing is to give a little bit of awareness of air pollution, an auto that is driven by so many Indians around not only Delhi but everywhere, produces like a third of air pollution.
Pili, ilikuwa njia ya kuzindua watu kidogo kuhusu uchafuzi wa mazingira, kipando kinachotumiwa na Wahindi wengi, kinachotoa thuluthi tu ya uchafuzi wa hewa. Na sababu nyingine ni kuwa bajaji imekusudiwa hasa kwa barabara hizi.
And the third thing would be really a vehicle that
Lakini kuna shida zake. Wakati kibajaji kinapenya hata katika njia nyembamba, hairuhusiwi kila pahala.
I'm invited by the parliament to the opening session of the parliament.
Nilialikwa kwenye ufunguzi wa kikao cha bunge, nikapanda bajaji yangu.
I come with my vehicle. They say, "Where is your car?"
Wakaniuliza, gari lako hasa liko wapi?
I say, "My car is the one is this one."
Nikawaambia hichi ndio kipando changu rasmi.
But we have problem because two-wheelers are not allowed in the parliament.
Wakaniambia tuna tatizo kwa sababu bajaji haziruhusiwi bungeni.
No one uses two-wheelers because two-wheelers are regarded again, the taxi of the poor.
Hakuna anayetumia bajaji kwa sababu zinaonekana kuwa teksi za maskini.
Kwa hivyo, ingawa inatambulika rasmi kuwa kipando cha balozi chenye ukanda kwenye viti na madereva wanaopata mafunzo maalum, hata hivyo ni kitu cha nadra sana kati ya magari ya wanasiasa na wanabalozi, lakini jamii inafurahika nayo. Dayo Yusuf, BBC.
Katika michezo baadaye kidogo tumesikia kutoka kwa Kent, lakini tutasikia vile vile kutoka kwa mkongwe wa soka duniani Pele akimzungumzia Muhammad Ali akisema wana filosofia zinazoshabihiana. Tutasikia pia kwa nini yuko hapa London. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo, na moja kwa moja tuanze na Copa America ambapo inafanyika Marekani. Hakuna Messi, hakuna tatizo. Argentina wameshinda mechi yao ya ufunguzi katika michuano hiyo kwa kuwazaba mabingwa watetezi Chile 2-1 kwenye mchezo wa kundi D kwenye uwanja wa Santa Clara jijini California. Nahodha wa Argentina Messi huyo namuona hapa aliutizama tu mchezo huo akiwa bench kutokana na jeraha alilokuwa nalo, lakini goli la kwanza lilikuja mara tu baada ya half time. Angel Di Maria, tizama mkwaju mguu wa shoto hapa, bao la kwanza na style yake kushangilia moja kwa moja katika bench kuungana na wachezaji wenzake. Dakika chache baadaye, tizama hapo, baada ya kushangilia, ilikuwa kama marudio ya bao la kwanza, lakini safari hii Di Maria akimmegea Banega Akipachika bao hilo la pili. Chile walipata bao la kufutia machozi katika dakika za majeruhi, lakini Argentina wanaodhaniwa kuwa watachukua ubingwa huu wameanza vyema mbele ya mashabiki wao 67,000. Na daktari wa zamani wa Chelsea Eva Carneiro amemaliza shauri lake, Eva huyu, dhidi ya klabu ya hapa London. Taarifa kamili za kumaliza shauri hilo zimesalia kuwa faragha. Daktari huyu alifungua kesi akidai alilazimishwa kuacha kazi. Vilevile alichukua hatua za kisheria dhidi ya meneja wake wa zamani Jose Mourinho. Taarifa zilizopatikana awali zilisema Carneiro alipewa kitita cha pauni milioni 1.2 ili kufuta kesi hii, lakini alikataa kata kata. Taarifa iliyotolewa na Chelsea imesema klabu hiyo hatimaye imefikia makubaliano na daktari huyu. Hatua hii inafikisha mwisho wa sakata la kesi ya Dr. Carneiro dhidi ya Chelsea na pia dhidi ya Jose Mourinho ambaye sasa ni meneja mpya wa Manchester United. Mourinho hapo akitoka katika mahakama ya kazi mchana huu wa leo. Naam, Pele anaanza kunadi mali zake mbalimbali zipatazo 2,000 zitakazoakisi kumbukumbu na historia ndefu ya uchezaji wake kuanzia makombe, mpira na hadi njumu zake. Mnada huo ni wa siku tatu. Tizama, passport yake pia inanadiwa. Mnada wa siku tatu unafanyika hapa London. Nyota huyo wa zamani wa soka hata hivyo amemzungumzia nyota mwenzake wa zamani wa ndondi Muhammad Ali aliyefariki dunia siku tatu zilizopita.
He has almost the same philosophy of life.
Mimi na yeye tulikuwa na filosofia zinazofanana sana kuhusu maisha.
He was one the player or the boxer who always to be in shape, preparing himself, always he wants to give the happy for the people, the spectacular for the people, make the people happy.
Yeye alikuwa bondia aliyependa kufanya mazoezi kila mara na kuwa tayari kwa lolote, na pia kuwafurahisha mashabiki, kuwafanya watu wafurahi. Mimi pia nilipenda kufanya hivyo uwanjani. Nilipenda kufunga magoli na kufurahisha watu. Nilikuwa nikiomba Mungu kila wakati.
That I used to do here.
Kama kuna mechi itakuwa ya sare ya bila bila, nilimwomba Mungu iwe sare ya 4-4 ili watu wafurahi.
Please don't do. Every time in the game, 4-4, because everybody be happy.
Na ndio kama Ali. Ali alipenda watu wawe na furaha.
Then I think this was Ali. Ali always wanted to give happiness to the people.
Pele huyo. Naam, na chama cha soka cha Zimbabwe kimelazimika kufungwa kutokana na deni la dola milioni 6, lakini kimeibuka tena kikiwa na jina jipya National Football Association of Zimbabwe, na sasa hakidaiwi hata senti moja. Rais wa chama hiki anasema deni la zamani sasa linatazamwa na mfilisi. Matatizo ya Zimbabwe yanakuja wakati timu hiyo imefuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10. Zimbabwe, utakumbuka, ilitolewa kwenye michuano ya kufuzu kucheza kombe la dunia na FIFA kwa kushindwa kumlipa mshahara kocha wake. Mwisho wa habari za michezo. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako mliotutumia kuhusiana na yule balozi anayetembea na bajaji kule nchini India. Henry Kideula anasema hongera sana kwa balozi huyo, kwani pamoja na kutunza mazingira pia anabana matumizi. Melens Kisoka wa Arusha anasema balozi huyu ni mfano mzuri, lakini hayo yatawezekana katika baadhi ya miji ambayo miundombinu itaruhusu. Na Martin Nyalusi wa Songea anasema hakika ni mfano wa kuigwa kwa mabalozi na viongozi hasa Afrika wanaopenda kupanda mashangingi. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye wizi wa ajabu kabisa umetokea, na wezi wenyewe si wezi wa kawaida. Picha za usalama za CCTV zimeonyesha nyani wakivamia duka la sonara mmoja nchini India. Nyani anafungua draw na kuamua kujichotea noti zilizokuwemo na kuzibugia mdomoni. Mwenye duka alijaribu kumpa tunda, lakini nyani huyu alifanikiwa kutokomea, huwezi kuamini, na dola 150 za sonara. Naam, na kwa habari hizo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.